Habari ya saizi mtazamaji wa TBC1, na sasa ni habari za michezo na mimi ni Evans Mhando. Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Nape Nnauye leo ametembelea Baraza la Taifa la Michezo BMT na kutengua nafasi ya katibu mtendaji wa baraza hilo Henry Lihaya kutokana na kutoridhishwa na utendaji kazi wake. Aidha, Waziri Nape amemwagiza mwenyekiti wa BMT Dionis Malinzi kuteua mtendaji mwingine atakayekaimu nafasi hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Ahmed Salum.
Habari anakutana na watendaji wa baraza la michezo pamoja na waandishi wa habari kwenye ukumbi wa baraza hilo. Kwanza anapatiwa risala na aliyekuwa katibu mtendaji wa BMT Henry Lihaya ambayo inaelezea changamoto zinazolikumba baraza hilo.
Lakini pia tuna uhaba wa wafanyakazi. Baraza linahitaji wafanyakazi hasa wa kada ya michezo wapatao 15, lakini hali halisi ndio hiyo, Mheshimiwa Waziri. Tatizo jingine Mheshimiwa Waziri, au changamoto nyingine ni sheria ya BMT. Sheria ya BMT kusema kweli imepitwa na wakati. Kuna maeneo ambayo ni mazuri, lakini yapo maeneo ambayo kwa kweli ni changamoto, yanatufanya tushindwe kutekeleza majukumu yetu hasa ya kusimamia vyama.
Baada ya kuzisikia changamoto hizo, Waziri Nape akatoa yake ya moyoni, ikiwa ni pamoja na kutoridhishwa na utendaji kazi wa mtendaji mkuu wa BMT, huku akiahidi kutatua baadhi ya changamoto zilizopo chini ya uwezo wake.
Sisi tunadhani tuanze kuchukua hatua ya kufanya marekebisho na hasa kwenye eneo la utendaji. Tutasaidia mwenyekiti upate watumishi wa kutosha. Tutasaidia tuangalie namna ambavyo tutalisaidia baraza lipate vyanzo vingine vya mapato ili lijiendeshe, kwa sababu kama hamna hela pia mtakuwepo tu. Lakini pia nadhani tukusaidie tukubadilishie mtendaji mkuu. Tutafute mtu anayeweza kuongeza kasi akaleta mawazo mapya hapa. Na kwa hiyo mtendaji mkuu aliyopo nitamwomba katibu mkuu amtafutie kazi nyingine wizarani.
Mara baada ya kikao hicho, katika kutekeleza yale aliyoagizwa na kiongozi wake, mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa Dionis Malinzi naye akakutana na waandishi habari kutangaza kaimu katibu mtendaji mpya wa baraza hilo.
Baraza la Michezo la Taifa limemteua Bwana Mohamed Kiganja kuwa kaimu mtendaji mpya wa baraza letu kuanzia leo, ili kujaza nafasi ya aliyekuwa katibu mtendaji wa baraza hilo kwa miaka 7 iliyopita, ambayo uteuzi wake umetenguliwa na Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Nape Nnauye Mbunge, na kumrudisha wizarani ili aweze kupangiwa kazi nyingine.
Kabla ya uteuzi huu, Saidi Kiganja alikuwa afisa michezo mkuu TAMISEMI, ambapo pia ameshawahi kufanya kazi kama afisa mwandamizi wa michezo Baraza la Michezo la Taifa na afisa michezo mkuu katika ofisi ya Waziri Mkuu. Ahmed Salum, TBC, Dar es Salaam.